Na viongozi wa kisiasa kutoka magharibi ya nchi wanatarajiwa kukutana kuzungumzia umoja wa jamii hizo na kujadili kuhusiana na siasa za mwaka wa 2022. Viongozi hao watakutana eneo la Vihiga, kaunti ya Kakamega tarehe 26 mwezi huu, ambapo watajadili njia za kuendeleza umoja wa jamii hizo. Kate Silale anaripoti.
Takriban miezi mitatu tu imepita tangu viongozi 15 wa magharibi ya Kenya kuapa kumuunga mkono mmoja wao mwaka wa 2022 katika kugombea urais nchini. Sasa viongozi hao kutoka jamii hizo tatu eneo hilo wanatarajiwa kukutana kuzungumzia swala hilo tarehe 26 mwezi huu. Akizungumza katika kanisa la Katoliki la Christ the King kaunti ya Bungoma, seneta wa kaunti hiyo Moses Wetangula amesema wamechoka kuwaunga mkono viongozi wa maeneo mengine na sasa njia pekee ni kuungana na kusaidia jamii za maeneo hayo.
We must stand together because together as one, our community will be better, our region will be better, our country will be better. Na wale ambao wanatembea na matusi, na nimeona kuna vijana wetu wengine hata hapa Bungoma wanarusha maneno kama sumu kila mahali, wanarusha tu, wanarusha tu.
Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa aidha amesema askofu wa kanisa hilo la Kikatoliki Christopher Wanyonyi na wazee wa jamii tofauti eneo hilo wamewasihi viongozi hao kuungana.
Tunajipanga tarehe 26, Mheshimiwa Mudavadi ametualika kule Vihiga na sote tutaenda pamoja. Hii Krismasi tutakuwa pamoja na mtatuona pamoja beyond Christmas, beyond the new year and into the future.
Mwezi wa Novemba tarehe 4, baadhi ya viongozi kutoka magharibi ya Kenya wakiongozwa na kiongozi wa Ford Kenya Boni Khalwale walitangaza rasmi kumuunga mkono naibu rais William Ruto kuwa rais.
Iwe usiku mchana, iwe mvua jua, sisi watu wa Bungoma, watu ya Kakamega, watu ya Busia, jamii ya Wateso na Wasabaot, wote tumeamua tutakuwa nyuma yako. Si ni ukweli? Sisi njia ni hii. Kama viongozi lazima tuwapee direction.
Lakini kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi amejitokeza na kumpinga kiongozi wa Ford Kenya Boni Khalwale na kusema kumuunga mkono naibu rais mkono ni uamuzi wake pekee bali sio nafsi ya jamii nzima. Kwa sasa ni muda tu utaweka bayana kuhusiana na msimamo wa viongozi wa jamii za Mulembe katika mpito wa matukio ya siasa nchini. Kate Silale, KUTV.